Basi andika kifungo cha maisha sehemu ya pili. Kifungo cha maisha sehemu ya pili. Nilianza na kufundisha nikasema kwamba mwanadamu ambapo anaona maisha yake labda hayapigi hatua au hayasogei, ujue kuna kifungo. Na yule ambaye kabisa anaona maisha yake yanasonga mbele siku hadi siku, ujue amefunguliwa. Ukiona hali yako ya ndoa imekaa vizuri, ujue kuna aliyekufungua au umefunguliwa. Ukiona hali yako ya uchumi imekaa vizuri, ujue pia umefunguliwa au kuna aliyekufungua. Kwa hiyo hali zote ngumu ambazo unazijua wewe zinasababishwa na kifungo. Nini maana ya kifungo? Kifungo maana yake ni kizuizi au vizuizi. Kuna ambacho kinakuzuia usipige hatua, kuna ambacho kinakuzuia usishike pesa, kuna ambacho kinakuzuia usiwe na afya, kuna ambacho kinakuzuia usiwe na maendeleo. Maana nyingine ya kizuizi ni maana nyingine ya kifungo ni mipaka. Unawekewa mipaka. Wewe utakuwa mtu wa shilingi 100,000 tu, hautapanda 100,000, ni 100,000, 90,000, 50,000, 20. Hujawahi kuruka 200,000, hujawahi kufika milioni. Mipaka, unawekewa mipaka. Mwingine kabisa hajawahi kuwa na amani kwenye ndoa. Katika mwezi mzima siku 28 yeye ana amani siku mbili tu. Yaani siku ambayo mtu atacheka na mke wake au mume wake labda siku mbili au wiki tu. Amewekewa mipaka. Huyu mtu asiwe na amani. Mipaka unawekewa katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Kwa hiyo ukiyaona hayo ujue nini ni kifungo cha maisha. Pia muda mwingine pia unaweza usiwe wewe, wakawa ni watoto wako. Mtoto hajawahi hata kuingia kumi bora, yeye ni mkia tu, wa mwisho tu, wa mwisho tu. Amefaulu sana siku hiyo, amekuwa mtu wa 82 kati ya watoto 100, yani namba za kule nyuma. Kifungo cha maisha, unafungiwa. Wanadamu wanafungwa, lazima ujue jinsi ya kujifungua. Bwana asifiwe sana. Wiki iliyopita tuliangalia tukaangalia aina za vifungo. Naomba leo tuangalie kifungo cha mazingira, kwamba mazingira yana uwezo wa kumfunga mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tushughulike na vifungo vya mazingira. Kifungo cha mazingira. Wiki iliyopita nilisema kabisa kuna vifungo vile vya roho, mtu anafungwa roho, mwingine anafungwa nafsi, mwingine anafungwa mwili. Nikaelezea vizuri, ipo kule YouTube. Leo tuangalie kifungo cha mazingira. Mazingira yana uwezo yakamfunga mtu. Ndio maana kuna mtu kabisa anaishi labda Mbeya, ana maisha yake mabaya. Siku tu amehamia Arusha, maisha yanaanza kunyooka, yanakaa sawa sawa. Kuna mtu kabisa labda anaishi Arusha, siku tu akahamia labda Dodoma, maisha yanaanza kwenda. Kwa nini? Mazingira ambayo alikuwa akiyaishi yalikuwa yanamfunga, hawezi kupiga hatua. Mwingine kabisa labda sio mkoa wala sio mji, ni kanisa tu, alikuwa kanisa fulani, maisha yalikuwa ni mabaya sana. Alivyohamia tu huduma ya Kristo, mambo yanaanza kufunguka, mambo yanakuwa mepesi, mambo tena yale ya kula kwa jasho yanaisha. Kwa nini? Mazingira aliyokuwa nayo mwanzo, mazingira ya mwanzo yalikuwaje? Kwa hiyo kuna kifungo cha mazingira. Nini maana ya mazingira? Mazingira ni uwepo wa viumbe katika eneo. Hii kabisa naiongea katika hali ya Biblia. Mungu aliumba viumbe vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Alafu pia mwanadamu akaja akaunda na yeye, tunaita man-made features. Vitu ambavyo mwanadamu ametengeneza. Mfano viti hivyo ni mtu ametengeneza. Hii mimbari hapa ni mtu ametengeneza. Mazingira ya kanisani yakoje? Yana viti, yana mimbari, yana speaker, yana Biblia. Mazingira, uwepo, kuna vitu viko hapo. Bwana asifiwe sana. Ni uwepo wa viumbe vyenye uhai au visivyo na uhai katika eneo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu akiingia kwenye hayo mazingira sasa yenye aina ya huo uwepo, ndio sasa yanafanyaje? Yanamfunga. Mwingine akiingia kwenye mazingira ya uwepo wa aina fulani, yanamfanya anaanza kupiga hatua. Hebu hapa mnisikize vizuri sana. Mnisikize vizuri sana.
Unaweza kabisa ukawa umesoma sana, tena sio elimu hii ya Tanzania ya mkoloni hii ya kuajiriwa tu, ukasoma elimu ya nchi za nje, elimu ya juu, lakini mazingira tu yakakufunga, mazingira yakakufelisha. Sometime kabisa elimu za watu wako kule kwenu umezaliwa watu 8, yuko baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, mjomba, elimu walizokuwa nazo wewe kuingia tu pale kwao hivi, kwa sababu ya elimu zao zinakufunga na wewe ufanye kitu kwa sababu ya elimu yao, mazingira ya ukoo huu, labda mazingira ya ukoo huu wa Kifipa, jinsi hawa Wafipa walivyo kwa elimu yao ya ukabila, mimi nikiingia pale kuna vitu siwezi kufanikiwa mpaka siku wabadilike. Ndio maana katika vitu ambavyo unatakiwa uchague kwa makini sana, uchague mazingira. Naomba mnielewe na mnisikize vizuri hapa. Mungu mwenyewe pia alimfanikisha Adamu akampa mazingira, mnayajua ndio ni Edeni, mazingira yake, uwepo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa haya mazingira yako ya aina mbili. Kuna mazingira ya rohoni na mazingira ya wapi? Ya mwilini. Mwingine katika mwili hana shida, lakini rohoni ndio amefungwa. Mwingine hajafungwa rohoni, kafungwa kwenye mwili. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba kabisa katika vifungo vya mwili mojawapo ni magonjwa. Haitakiwi uumwe, kuumwa ni vifungo. Haitakiwi uwe mlemavu kabisa, umezaliwa ukiwa mzima. Haitakiwi kabisa ulemae. Haitakiwi uwe mvivu, vifungo vya mwili hivyo. Haitakiwi uwe mvivu, ni vifungo hivyo. Kwa kabisa huyu mtu Mungu amembariki, kampa watu wazuri wenye mawazo mazuri, lakini kwa sababu tu yeye ni mvivu tu, ni mvivu tu. Akipewa shughuli ili muinue, yeye ni mvivu, yeye muda wote amechoka tu, amechoka tu, nimechoka, yuko hivyo. Huyu mtu anatakiwa afunguliwe wapi? Mwilini. Anafunguliwaje? Mpeleke jeshini huko. Mpeleke kwa watu ambao ni wakali. Kila saa watamfokea, amka, tembea, kwenda hivi, hivi, hivi. Hapo ndo anafanyaje? Anafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uyajue mazingira uliyokuwa nayo, maana mazingira yana uwezo yakakufunga. Nani mwenye uwezo wa kufungua hayo mazingira? Nani mwenye uwezo wa kufungua mazingira yangu ya uchumi? Nani mwenye huo uwezo? Naomba usome kitabu cha Mathayo 18 mstari ule wa 18. Okay. Ngoja hapa nisome. Anasema amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Huyu ni Yesu anaambia watu kwamba ninawaambieni, yeyote hapa atakayekuja kufunga duniani na pia mbinguni inafungwa. Kile ambacho utakifunga duniani na mbinguni pia kifanyaje? Kimefungwa. Kwa hiyo wa kuyafunga mazingira na kuyafungua mazingira ni nani? Ni wewe mwenyewe, ni mtu. Maisha yangu ni ya kwangu, maisha yangu ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Labda okay, ni kweli kabisa mimi nimeoa na na watoto na na mke, sawa. Maisha yangu ni ya kwangu, ya mtoto ni ya kwake, ya mke ni ya kwake. Na uwezo wa kuyafunga maisha yangu mimi kwenye ndoa, nikaanza kuwa na maisha magumu, kwani nimeyafunga mwenyewe tu. Mke wangu hata akinisaidia kwa kiasi gani, kama mimi nimeamua kuyafunga, nimeyafunga tu, hayaendi. Kwa nini? Mwenye kufunga na kufungua ni mtu mwenyewe, ni mtu mwenyewe. Ndio maana kabisa okay, hebu tuendelee hapa mstari wa 19 anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Umeona hapo eh? Kwa hiyo ili niweze kufungua maisha yangu lazima niwe na uwepo wa zaidi ya mmoja. Ninaanza mimi, lakini lazima pia niwe na mwingine. Lugha rahisi, lazima kuwe kuna kupatana, kuwe kuna agano. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo napatana na nafsi yangu, napatana na Mungu kwamba nimechoka maisha ya shida. Mimi leo napatana na Mungu kwamba kuanzia sasa magonjwa kwangu ni basi, kwa njia yoyote, kwa kiangazi, kwa jua, kwa mvua, kuanzia sasa napatana. Niko tayari nipambane, maisha yanayoishi haya yafike mwisho, napatana. Bwana asifiwe sana. Ukiyafanya hivyo tayari utaanza kuona maisha yanafanyaje, yanaanza kwenda. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikurahisishie, lugha rahisi sana. Kuna mtu mmoja anaweza pia akayafunga maisha yako, mtu mmoja tu. Kuna mtu anaweza kabisa akakufungia maisha, usishike hata 100, ukafungiwa mpaka afya kabisa, ukafungiwa mpaka na uchumi, ukafungiwa hata mpaka na ibada. Mtu. Bwana asifiwe sana. Nafahamu habari ya Danieli. Danieli alikuwa akiomba na Mungu kabisa akawa amejibu, lakini mazingira yake ya rohoni yakawa yamefungwa. Nani amefungwa? Anasema ni wafalme wa Uajemi, mfalme wa Uajemi, mtu mwenye sifa ya kifalme akamfungia Danieli kwamba Danieli hakuna kubarikiwa. Kafungia wapi? Rohoni. Mazingira ya roho yana malaika. Malaika pia wanaweza kuzuiliwa. Unajua kuna hizi mbingu. Kuna mbingu ambayo ndio Mungu anakaa pale. Kuna mbingu ambazo malaika ndio wanakaa. Sawa sawa na nchi hivi. Kuna eneo ambayo rais ndo anakaa pale, panaitwa Ikulu. Kuna maeneo ambayo inaitwa ni wizara. Maeneo ambayo inaitwa ni nini? Ofisi za wakuu wa mikoa, si ndio? Mabalozi. Kwa hiyo kuna mbingu hizi pia ziko hivyo hivyo. Kuna maeneo kabisa yanakaa mapepo ambayo yakifunguliwa kwenye eneo kabisa yana uwezo wa kuzuia kabisa, malaika anazuiliwa na hashuki. Ndio ile mtu anaomba sasa, anaanza kujisikia uvivu, unajikuta umechoka kweli, kiu ya ibada hauna tena, kusali ujisikie tena kuomba, umechoka. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho tayari umefungwa. Danieli alifungia, ni mtumishi wa Mungu, tena nabii, muonaji, mwenye elimu, mwenye akili, lakini rohoni kafungwa. Ukija kwenye mwili, Danieli amechukuliwa, yuko wapi? Shimoni, kwenye simba kule, yuko huko. Yuko huko, amefungiwa huko. Kuna kufungiwa uchumi, mtu mmoja tu ambaye kabisa huyo mtu kuna nini? Tukikaa hapa mbele, naomba tulie, tuangalie huku, tusiangalie kule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kabisa mmoja ambaye labda katika mwili kabisa inawezekana akawa labda mtaani anadharaulika, lakini kwenye ulimwengu wa roho anazo funguo. Bwana asifiwe sana. Hebu niongee hapa na mnielewe. Mungu hayuko duniani kwa mwili, ila ana watu wake, wakina sisi, wakina mimi hapa na wengine. Kwa kila mtumishi au kila mtu wa Mungu kuna mahali amewekwa kwa ajili ya kuwafungua watu. Naelewa vizuri eh? Hata pia Ibilisi pia naye pia ana watu wake ambao wako duniani. Kazi yao ni kuwafungia watu wengine maisha. Naelewa vizuri hapa eh? Hai. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, kuna wakati kabisa unaweza ukawa haushiki hata 100. Naongelea kwenye eneo la uchumi kwa sababu watu wengi hapa kiafya tuko vizuri. Sehemu kubwa ambayo hapa huwa inatusumbua ni engo ya uchumi. Kuna watu kabisa siku umekutana naye ndio siku hali yako ya uchumi inabadilika. Mtu huyu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Maanake huyo mtu anaye ufunguo wako nini? Wa uchumi. Alafu kuna mwingine ambaye siku tu ambayo umekutana naye ukaanza kuambatana, mambo yanaanza kuharibika. Kesi nyingi mahakamani, mara sijui kwa mwenyekiti wa kata, mara sijui uko, yani mambo yalikuwa ni mabaya. Kwa nini? Huyu mtu ana funguo za kuzimu, ana uwezo wa kufanya kuzimu ihamie kwako. Sasa katika mwili lazima utambue. Hebu niongee lugha rahisi muelewe, na mtanielewa tu vizuri. Kuna mtu kabisa anaweza akaja akakushauri Mama fulani, hebu fanya jambo hili, wewe ukaamini ukafanya. Ile tule jambo umelifanya, mambo inaharibika pale pale. Ujue huo ushauri hautokani nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Huo ushauri sio Mungu amempa. Kuna kautumishi ka shetani ambako kamepitia ndani yake, akakushauri ukafanya, ikaharibika. Lakini kuna mwingine anakuja, mama nani, mama fulani, hebu fanya jambo hili hapo utafanikiwa. Na kweli ile mfanya tu mambo ikaenda. Hii maana yake nini? Huyu mtu ana ufunguo. Anafungulia mbingu kwako katika ulimwengu wa roho. Katika mwili ni mtu. Yaani nisikilize, kila mafanikio kuna mtu anayo. Kuna mtu kabisa hana shida ya fedha, ni afya tu. Kama ni hela anazo za kumwaga. Wewe ndio shida ya hela. Yeye ni afya tu, ni afya tu, ni afya tu. Mwingine naye ana afya kabisa iliyo njema, lakini hela hana. Lazima mkutane hapo katikati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kabisa ana uwezo wa kuongoza lakini hana nguvu. Mwingine kabisa kuongoza hawezi lakini ana nguvu. Lazima mkutane. Huyu ana funguo za kijeshi, funguo za nguvu. Huyu ana funguo za uongozi. Ndio maana usidharau mtu. Mtu hata hawezi, usimdharau. Kuna wakati watu ambao unawadharau ndio wana funguo zako za kufanya ukafanikiwa. Na hii tabia mara nyingi iko hapa Tanzania. Mtu akishakuwa na visenti tu anaanza kudharau na wengine. Aona wengine hawafai tena. Kumbe hawa watu na wenyewe pia wanafungua nazo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mazingira yako uyafungue. Unayafunguaje? Patana, tafuta agano. Hilo agano unatoa wapi? Kwa mtu. Omba Mungu, Bwana niletee muunganiko na mtu fulani au na watu fulani. Hao watu wakija tu, jambo la kwanza usianze kuombaomba, patana pale pale. Na wafundisheni na wapeni akili. Bwana anapokuletea mtu wa hatima yako, usianze kupeleka shida zako, patana. Jenga mazingira aina yoyote, upatane na huyo mtu kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba unisomee Wathesalonike, tuangalie hapo jinsi ambavyo ibilisi anaweza kumzuia mtu bila kuangalia sura ya mtu. Yaani bila kujali wewe ni nani. Kama umekaa vibaya unazuiliwa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 hadi wa 18. Hebu soma. Haya.
Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana
Lakini sisi ndugu tukiwa tumefarakana. Shikilia hapo. Lakini sisi ndugu, lakini sisi kanisa, lakini sisi familia, tukiwa tumefarakana. Endelea.
nanyi kwa kitambo,
Kwa kitambo, kwa muda mrefu, ndio.
kwa uso, si kwa moyo,
Kwa uso lakini sio kwa moyo,
tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu.
ndio.
Na kwa hiyo tulitaka kuja kwenu,
Tulitaka kuja kwenu. Huyu Paulo anasema nilitaka kuja kwenu, au tulitaka kuja kwenu.
naam mimi Paulo mara ya kwanza
Mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili,
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
na shetani akatuzuia. Kumbuka huyo ni Paulo, huyo mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu, ambaye kabisa anaombea kipofu na anapona. Paulo huyo ambaye ndio amefanya makanisa yakajaa dunia nzima. Paulo huyo shetani amemzuia, kazuiliwa na shetani. Kazuiliwaje? Faraka. Faraka. Paulo kabisa, Paulo anataka aende kwenye jamii yake. Kanisa kaanzisha mwenyewe, lakini kuliingia hawezi. Kwa nini? Kazuiliwa. Kwa njia gani? Faraka. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Yaani Paulo, okay, hebu nivae husika. Ni mimi sasa hivi hapa, sawa eh? Mimi ndio Paulo, mwanzilishi wa kanisa la Huduma ya Kristo. Nimeanzisha mwenyewe, si ndio?
Bwana amenituma fungua kanisa, kweli nimefungua. Alafu nimetoka hivi, nimeenda da, kurudi kuingia hapa naogopa. Sasa na kuingia. Nimezunguka ndani kuna faraka. Sasa hawa watu nikiongea nao hawa watanilipukia hawa. Hebu niwaache na wakimbia. Nyumba yako mwenyewe unaikimbia. Hamjai kuona baadhi ya wanaume kaoa vizuri na nyumba amekimbia mwenyewe. Kwa nini? Moto ndani umewaka. Kwa nini? Kazuiliwa. Akiingia anamwangalia wife. Wife amekaje? Hapa siingia, hapa hapafai. Anaishia. Kwa nini? Nyumba imewaka moto. Au ni mama kabisa kabisa kaolewa vizuri, ana mume wake, lakini akiangalia mume wake kama asomeki. Huyu mwache kwanza huyu. Kwa nini? Kazuiliwa. Shetani anakuzuia kwa akili. Amewekewa faraka kwa kitambo kidogo, kwa muda mrefu. Ukiona wewe una faraka ya muda mrefu na jirani yako, na jamii yako, na mke wako, na bosi wako, na mchungaji wako, umefungwa. Umefungwa. Usijitie moyo, umefungwa. Tafuta kufungua. Unafunguaje? Kapatane. Mimi siwezi gombana na mama yangu hapa eti wiki nzima nimenuna, hatuongei, Hakuna. Hakuna. Tunagombana asubuhi, jioni yameisha, yataisha tu, yataisha tu, maisha yaendelee. Mtu kabisa anagombana na mume wake au mke wake, anakaa nalo mwezi mzima, umefungwa. Na ibilisi kabisa akifunga hapo, okay, lengo la ibilisi sio faraka hiyo. Kuna baraka Mungu anataka alete kupitia nyinyi mkipatana. Kwa hiyo sasa anaachilia faraka ili mkose ile baraka. Msikilize vizuri. Mungu ili akubariki anakupa wazo kwamba mwanangu, toka hapa, hebu elekea sehemu fulani. Mwanangu, umelia sana kuhusu habari ya uchumi, hebu fanya hiki. Si ndio? Sasa kabisa Mungu amekusudia akusemeshe. Ibilisi akawa amegundua, anaanzisha ugomvi hapo ndani ili lile wazo lisiingie hapo ndani, lisije. Kuna watu wanagombana moto unawaka ndani mwaka mzima, miaka 5, 20 ya ndoa na hamna kitu. Chunguza, faraka iko pale ndani. Wanazuiliwa ili neno lisije, lisije. Haleluya. Jamani, hapa sio mimi naongea, ni Paulo. Ni Paulo. Hebu rudia 17. Hebu rudia hapo.
Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo,
Simona, sisi ndugu tukiwa tumefarakana kwa kitambo. Haleluya. Ase, ondoa faraka. Ondoa faraka. Ondoa faraka. Usikubali kufarikiana na mtu. Bora mtu umwache na amani. Yesu akatuambia hivi, takeni amani na watu wote. Yesu sio maana akili. Yesu sio mjinga. Yesu sio mpumbavu. Sasa hivi takeni amani na watu wote. Sio taka amani mama tu au baba tu au mke wako au mume wako. Watu wote, maana haujui baraka yako inatokea wapi, hujui. Kwa sifa ya baraka, patana, weka amani. Mojawapo kati ya staili yangu mimi ya kuishi, nikiona mahali niko na watu afu nikiwaangalia kama hawa, nafikiri baada ya siku mbili tunagombana, naijenga amani leo, alafu huyo kando, yaani najenga amani leo leo, alafu nakaa kando. Kwa nini? Najua huyu mtu kuna siku anaweza akafanya kwa nini kwangu baraka. Usitake kuingia kwenye ugomvi. Ugomvi ni kifungo. Mungu sio Mungu wa machafuko. Narudia tena, kifungo cha mazingira ni faraka. Mazingira yako yanafungwa, mnafarakiana. Hivi lakini mnaelewa au naongea mwenyewe? Yaani kifungo cha mazingira, wewe unafungiwa kwenye nini? Faraka. Ndivyo jinsi Ibilisi anavyofanya. Bwana asifiwe sana. Haya.
Nini kinafungwa? Hebu tumalizie hapa alafu tuje kwenye maombi. Nini kinafungwa? Yaani hii faraka ikija ina kwenye mazingira inakufungia nini wewe? Unisikie vizuri. Faraka inapokuja kwenye mazingira yako inafunga nini? Inakufungia kitu gani? Naomba unisomee kitabu kile cha Ufunuo Yohana 2 mstari wa 18. Ufunuo Yohana 2
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Thiatira, ndio?
haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Ndio. Nenda 19.
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umemridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
Ndio. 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 Na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza mwanamke Yezebeli. Ndio.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndio.
Nami nimempa muda ili atubu,
Nami nimempa muda ili atubu. Sikiliza hapa. Nami nimempa muda ili atubu. Cha pili yake, soma.
wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Wala yeye hataki kutubu. Kapewa muda lakini yeye hataki. Matokeo yake
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
nitamtupa juu ya kitanda
na hao wazinio pamoja naye
na hao wazinie pamoja naye
wapate dhiki kubwa,
wapate dhiki kubwa. Na nini?
wasipotubia matendo yake.
Wasipotubia matendo yake. Ishia tu hapo. Wewe nafikiri hii utasoma yote. Hili ni kanisa la Thiatira, kwamba ni kweli ni kanisa zuri, lakini kuna Yezebeli yuko ndani yake, wanafanya maovu. Mungu akayaona. Bwana anatoa neno kwa lile kanisa kwamba kanisa, nimewapeni muda wa kutubu. Kama hamtatubu, nawapeni muda wa laana. Faraka inapoingia mahali, kitu ambacho unafungiwa wewe, unafungwa muda wako wa baraka, time yako inafungwa. Si unanielewa? Yaani iko hivi, kifungo cha mazingira kinapoingia kwa mtu, kinachofungwa ni muda. Okay. Sio kwamba muda ndio unafungwa. Wewe hapo ndio unafungwa usiingie kwenye ule muda. Kwa sababu muda ni ule ule. Mazingira huwa okay. Mazingira huwaga yanabadilika. Leo yako hivi, kesho yako vile. Sasa siku kabisa mazingira yanabadilika sasa, ili sasa ubarikiwe, wewe unazuiliwa usiingie. Unazuiliwa kwamba huyu asiingie hapa, asipite. Maana akiingia tu atafanikiwa. Kwa hiyo anazuiliwa. Muda unazuiliwa. Jamani, leo mimi naomba hapa, Bwana unibariki. Sikiliza, haya maombi hayaendi bure. Baada ya mwaka mmoja kweli nimeinuka. Bwana niinue katika ndoa. Haya maombi hayaendi bure. Mungu anayasikia, alafu ananijengea muda. Baada ya muda ndio nifanikiwe. Sasa ule muda ukifika sasa nazuiliwa sasa nisiingie. Ndio Wakristo wengi ambao kabisa wanaomba vizuri, time ikifika ya sasa wainuliwe, wamefungiwa nje. Kitu gani ambacho kimefunga? Faraka. Amegombana na mchungaji au amegombana na mume wake au na mke wake, kwa hiyo hataki tena. Kumbe ndio muda wake umefika nini? Kubarikiwa. Ila ambacho kinamfunga ile nini? Faraka. Mnanielewa sijui? Mnanielewa sijui? Yaani, okay, hebu okay, solution. Nini kifanyike? Hebu soma tumalizie hapo. Kolosai 4 mstari wa 5 na 6. Hebu soma. Nini kifanyike? Muda ukifika wewe kubarikiwa, alafu faraka likainuka, ufanye nini? Nini ufanye? Hebu soma. Kolosai 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Jamani, msikilize hapa, nawapeni hekima, nawapeni maandiko kabisa. Biblia Yaani hii dunia ukifeli umetaka mwenyewe. Na kabisa Mungu kabisa ameniweka hapa nikufundishe. Yaani ukifeli ni wewe mwenyewe. Hebu soma.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio
Enendeni kwa hekima mbele yao hao walio nje. Ehe.
mkiukomboa wakati.
Mkiukomboa huo wakati. Ehe.
Maneno yenu yawe ya neema,
Maneno yenu yawe ni yenye neema. Ehe.
yakikolea munyu,
Akikolea munyu, test ladha, chumvi. Ehe.
mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu. Nisikize vizuri. Kuukomboa wakati wako wa kufanikiwa lazima uwe na hekima. Bwana asifiwe. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Kujikomboa au kuondoa kifungo cha maisha, cha uchumi, cha ndoa, cha amani, ili kuondoa, uwe na hekima. Wakati ugomvi umekuja, uwe na hekima. Wakati faraka imekuja, uwe na hekima. Tenda kwa hekima, maana hapo kuna vitu unapoteza. Kuna vitu hapo unapoteza. Narudia tena, usifanye wewe una mori wa Kimasai au una mzuka wa Kizigua au wewe ni Mfipa au wewe ni nani? Mwanyamulenge, kwamba wewe ni uko juu kwa juu. Tumia hekima, maana kuna vitu utapoteza. Mnaelewa? Mnaelewa? Katika kila ugomvi, kila faraka, mtu wa Mungu tumia hekima. Ndio maana kifungo cha Mkristo anafungiwa asiwe na hekima. Anaongea maneno ambayo hayana neema. Wewe kabisa ni masikini, alafu kabisa eti umekasirika, wamtukana tajiri, wewe akili hauna. Hauna akili. Wewe huna hekima. Bwana kabisa amekuletea mtu tajiri, hana shida ya fedha, ila tu kuna jinsi Mungu amefanya akawa rafiki yako. Bahati mbaya tu amekukwaza, unamtukana, huna hekima. Kumbe unatakiwa utumie maneno ya neema, ya upendeleo, maneno ambayo yana chumvi, yana munyu, ambayo mtu akisikia kweli atajua kweli hapa nimekosea, lakini nirekebishe. Wewe una hasira. Kuna siku moja nikamkuta ndugu mmoja anaporomoshea mwenza wake matusi hayo. Haleluya. Ya kutosha. Ni mwanaume tena huyo bwana. Anaporomoshea mke wake matusi hayo, poromo poromo ya kuteremka. Nini imetokea? Yule mwanamke ameenda kuolewa na mtu mwingine huko na maisha yameenda vizuri. Alafu yule bwana sasa hivi anachapika vibaya mno. Maisha yanampiga. Kumbe baraka ya huyu baba ina nani? Ina mke. Kabisa mke anamwelekeza, mume wangu ni hivi, yeye kidume Mgwigila. Haleluya. Si mnaelewa? Hivi vitu ni akili. Hivi vitu hivi ni akili. Kuna vifungo unavifungua kwa nini? Hapa tu, akili tu. Wangapi hasira zao zimewafanya wameharibu ndoa? Wengi. Wangapi hasira zao zimewafanya wakaua biashara? Wengi. Wangapi hasira zao zimewafanya wakapoteza thamani yao? Mahali fulani nikaona mama mmoja anagombana na mume wake, yuko uchi. Niacheni! Niacheni! Kanga huu hajali, kanga inaenda chini, hajali. Niacheni! Nguo huu, niacheni! Mjinga wewe! Anapambana, nguo ziko kule, hajali, yuko uchi wa mnyama. Sasa ugomvi utaisha, si ndio? Utaisha. Haya, maisha baada ya ugomvi yakoje? Hata mimi leo nikiona kama huyu ni mbwa tu, kama tu mbwa wengine tu. Sababu naelewa vizuri. Naelewa vizuri. Mwingine kabisa kabisa eti amekwazwa. Nikamwona mahali fulani, hapa hapa mtaani. Anatukana matusi makubwa. Alafu pale kuna watu wa rika ya mama yake wako pale.
Kuna watu wa rika baba yako pale, kuna viongozi anatoa matusi, akasema nakufukuza mtaani kwa damu ya Yesu. Na kweli hayupo tena. Pastor anamjua. Kwa hiyo ndugu alikuwa yani kidogo tu ni matusi makubwa. Siku akiwa na niache tu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa faraka kuwa na hekima. Kuna vitu utapoteza. Kuna mambo utapoteza kabisa. Kuna mtu Bwana kabisa amwandikia atafanikiwa huduma ya Kristo, sawa? Jirani yake au mshirika mwenzake kamkwaza na hama kanisa, sitaki tena. Umepotea, kapotea huyo tayari, kapotea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ayubu alipita kwenye mateso makubwa sana. Ayubu alifiwa na wake zake wawili, hakumwacha Mungu. Kafiwa na watoto wake wote, hakumwacha Mungu. Ayubu tena mali zake zote zikapotea, hakuacha Mungu. Haikuishia hapo, na magonjwa ya juu, majipu mwili mzima, lakini hakumdhihaki Mungu. Bwana, wewe ndio nguzo yangu. Bwana uniinue tu. Anaomba tu. Mkristo wa leo kaomba Bwana nipe hela, hakupewa. Mungu, na hama ile kanisa, na hama hapa hamna upako. Kuna wakati wa kutengenezwa. Haya, amehama kanisa sasa, baraka ndio zimekuja, hayupo. Hayupo tena. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki ambaye uko naye, ulimwambia shida yako, hajakwambia lakini amekuwazia mema. Ase Mungu akininua Mama Emriki nitamsaidia huyu. Sawa eh? Mama, bahati mbaya imetokea Mama Emriki akakukwaza ukamwacha. Na yeye Mama Emriki ameshaomba, Bwana ukininua leo rafiki yangu huyu nitamuinua. Saa Mama Emriki sasa amebarikiwa, sasa haupo. Kwa nini? Alikukwaza. Ayubu akaendelea kutulia. Baada ya hapo Ayubu akaja akabarikiwa sana kuliko mtu yote duniani hapa. Tajiri la kwanza duniani sio Suleimani, ni Ayubu. Ni Ayubu. Kwa sababu gani? Kila anakopita na Bwana tu, na Bwana. Mwingine ni mke tu kamtukana, amekimbia nyumbani na akaomba abarikiwe. Mnanielewa? Hekima, maneno ya neema, upendeleo. Pendelea mume wako sometime. Kuna wanawake kama wanaume huko ndani. Wao baba na mume ana ndevu na mke naye ana ndevu. Tena mke kabisa kaamua kapiga na oh, katulia hapa. Yaani yeye ndio baba. Wewe acha mambo yako wewe. Haleluya. Mwingine ni mwanaume lakini huko nani? Yaani kashafunga kitenge siku nyingi sana. Yaani yeye ndio mama. Mwanaume anatakiwa wewe mwanaume, sio vae vitenge. Sio kitenge kitenge kweli. Kitenge kwa sifa. Ndio, ukiambiwa ni kichwa, uwe kichwa kweli. Wewe ni kichwa kweli. Wewe ni mama, mama kweli. Yaani kuangalia kweli wewe ni mama. Lugha ya mtaani nasema ni mama nini? Mama la mama. Arusha wana lugha yao la mama. La mama. Lakini sio ile ya kule Samunge. Sio la mama la Samunge, sio. Haleluya. Lazima wewe uwe kweli. Kichwa kichwa kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame tuombe Bwana akupe hekima. Tukomboe muda. Naomba usimame kila mmoja, simama, simama kila mmoja hapo ulipo, simama, simama. Tunaukomboa wakati. Tunaukomboa wakati. Haleluya. Sema, ee Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, ninaomba unione. Ninaomba uone maisha yangu. Ninaomba uone umri wangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba leo unitie nguvu, unipe nguvu nikaukomboe wakati. Wakati wangu wa baraka ukakombolewe kwa jina la Yesu. Sema, ee malaika, Ninakuita sasa kwenye wakati wangu, kwenye muda wangu, kwenye muda wangu, nakomboa muda wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ukomboa wakati wa kazi yangu, wa biashara yangu, wa watoto wangu, nakomboa wakati kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 kila mmoja komboa wakati wako, komboa, komboa. Yamandori maka santo rianda rabasika rena kanto rianda rabasika. Na ukomboa wakati wangu wa baraka, na ukomboa wakati wa watoto wangu, na komboa maisha ya wakati ya watoto wangu katika jina la Yesu. Wakati wa kanisa ninaukomboa katika damu ya Yesu. Hebu omba, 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 kila mmoja, usikae kimya. Omba, omba, komboa wakati wako, komboa wakati wako, komboa wakati wako. Yamkini wakati wako ni mwezi ujao Disemba, ukomboe, ukomboe, ukomboe wakati wako wa kumiliki nyumba, wa kumiliki magari, wa kumiliki afya. Komboa, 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 komboa. Ninakomboa, nakomboa, nakomboa, nakomboa wakati wangu, nakomboa wakati wangu. Rapapapapasika ye manterianda rabasika, na ukomboa wakati wangu katika jina la Yesu Kristo. Wakati wangu wa ndoa, wakati wangu wa familia, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati wangu wa maendeleo ninakomboa, nakomboa katika jina la Yesu Kristo. Sema naikomboa hekima yangu iliyokamatwa na shetani kwa njia ya faraka, kwa njia ya maneno, kwa njia ya ubaguzi, kwa njia ya masingizio, na ikomboa hekima yangu katika jina la Yesu. Sema hekima yangu ninakurudisha kwa damu ya Yesu. Sema hekima yangu leo ikasimame kwa jina la Yesu. Hebu omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba, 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 omba. Maana wakati utaukomboa kwa hekima. Bila hekima huwezi kupiga hatua. Bwana akupe hekima, Bwana akupe hekima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana naomba hekima, weka hekima ndani yangu Bwana. Rapapapapapapa. Hekima ya kutumia muda wangu vizuri, hekima ya kuishi vizuri, hekima katika familia, hekima katika ndoa, hekima katika kanisa. Bwana naachilia hekima, ninaomba hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Bwana akupe hekima, Bwana akupe hekima katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninafuta hekima zote za kuzimu, ninaziondoa kwangu kwa jina la Yesu. Hekima ya kuzimu ninaiondoa kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hekima ya kuzimu ndani ya kanisa, katika mtaa, katika ukoo wangu, ninaiondoa sasa kwa jina la Yesu. Hebu ondoa, fukuza hekima ya kuzimu, ondoa, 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 ondoa. Omba, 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 omba. Ambia malaika sasa akaondoa hekima hiyo ya kuzimu, ikaondoke, ikaondoke. Wakati mwingine mume wako ana hekima ya kuzimu, wakati mwingine mke wako ana hekima ya kuzimu, wakati mwingine wazazi wako wana hekima ya kuzimu. Futa hekima yao, futa, futa, futa. Wakati mwingine viongozi wako wa nchi wamepewa hekima ya kuzimu, nao wanaifanya. Futa hekima yao, futa, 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 futa. Futa, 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 futa. Hekima ya kuzimu, futika, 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 futika. Wakati mwingine watoto wako wamepewa hekima ya kuzimu, nao wanaitenda ile hekima. Ifute, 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 ifutika, futika, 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 futika. Hekima ya kuzimu juu yangu. Oh, rama, mama, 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 mama. Ye, ba, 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 sita. Ye, na rabasana. Yamandori rabasika. Nafuta hekima ya kuzimu, naifuta leo. Futika, futika, futika. Rababababababa. Ye bakanda rabasika. Bato yanda rabasika. Katika damu ya Yesu Kristo, sema ninavunja na kuziondoa sheria zote za kuzimu kwenye maisha yangu, sheria zote za kuzimu kwenye familia yangu, kwenye kanisa, mtaani kwangu, sheria ya kuzimu inayosimama juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kanisa, siku ya leo nazivunja Kwa jina la Yesu, sheria ya umasikini, sheria ya ufukara, sheria ya magonjwa, sheria ya matukano, sheria ya dharau iliyosimikwa juu yangu siku ya leo naiangusha kwa damu ya Yesu. Hebu angusha, angusha, omba, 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 futa sheria zote za kuzimu, futa, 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 futa. Kuna watu kabisa wamewekea mlango sheria, wakamshauri kwamba fanya hivi, fanya vile, fanya hivi, fanya vile, naye akaichukua kama sheria. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa, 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 futa. Nami nafuta hiyo sheria kwa damu ya Yesu Kristo, sheria ya kuzimu juu yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, futa, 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 futa. Futa, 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 futa. Maana hali ngumu ya maisha, iko sheria ambayo imewekwa juu yako, iko sheria ambayo wamekuwekea juu yako ili ikutese, iko sheria ambayo imewekwa kwenye kazi yako, kwenye kampuni hiyo, kwenye hiyo shirika, wakatunga sheria ili ikuangamize, kama ambavyo wakamtungia sheria na Danieli ili auawe, lakini Bwana akamuinua Danieli. Na wewe pia siku ya leo Bwana anakuinua. Haijalishi wameweka sheria gani, inaanguka leo, itaanguka, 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 inaangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo sheria waliotunga kuzimu leo naifuta, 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 naifuta. Mando yanga rabasika yememememememe ya mama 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 mama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sheria za udini ambazo zimewekwa ndani ya watu ili waanguke, nazifuta leo. Rababababababa ye mama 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 mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futa, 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 futa. Omba ukimaanisha futa, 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 futa. Omba, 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 omba. Yapa kandorianda rabaseka. Nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu Kristo. Sema na ufungue ulimwengu wa roho kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, ulimwengu wa roho wa mbinguni ukashuke ndani yangu, nami naiandika sheria ya uzima kwenye maisha yangu, naiandika sheria ya amani kwenye maisha yangu, sheria ya uhai naiandika sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu andika, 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 andika kwenye ulimwengu wa roho, jiandikie sheria ya amani, jiandikie sheria ya kufanikiwa. Yemando yanda rabasika. Naiandika sheria kwenye nchi ya Tanzania, sheria ya kuwafuta kazi, ya kufuta kazi waovu wote. Ninawaandikia sheria wakurugenzi wote wa kuzimu, nawaandikia sheria ya kuwafuta kazi, nawaandikia sheria kila mawaziri, kila wabunge, kila wakuu wa mikoa, kila rais, wao nawaandikia sheria na kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ye mandorianda rabasika karabasika, wale wote wa kuzimu leo nawafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sheria ya mbingu. Andika, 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 omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Naandikia leo watoto wangu sheria ya uzima, sheria ya uzima ya kufanikiwa, sheria ya baraka. Naandikia leo watoto wangu kanisa, naandikia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naiandika sheria, naandika sheria, naandika sheria, naandika sheria ya uzima leo. Narabasika siku ya leo naandikia miguu yangu sheria ya kupiga hatua, naandikia mikono yangu sheria ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 andikia kazi yako sheria, andikia miguu yako, andikia mikono yako. Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana wewe unaweza yote, katika damu ya Yesu Kristo. Funga macho yako vizuri, funga macho yako. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nami naandika sheria kwa watu hawa hapa Arusha na kule mikoani, kule kwenye audio na kule YouTube, nawaandikia sheria ya uzima sasa juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Sheria ya uhai, sheria ya kuishi kwa damu ya Yesu Kristo, sheria ya kupiga hatua naiandika leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, onekana leo, komboa watu wako sasa. Bwana ukatukomboe sasa. Bwana ukatuinue. Bwana ukatupe hatua.
Yesu ukaonekane kwenye familia za kwetu, Bwana ukaonekane kwa watoto wetu, Bwana ukaonekane kwa wajukuu, Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ukae, alafu ushike sadaka yako niombe. Haleluya. Shika vizuri hapo ulipo sadaka yako, alafu nitaomba, Bwana atakwenda kukusaidia. Haleluya. Kama ni zaka, basi utaweka kwenye bahasha, alafu Bwana atakwenda kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako sasa niombe. Unashika na mkono wako wa kulia zaka ya kawaida, unashika na mkono wa kushoto. Niombe Bwana aweze kukusaidia. Mungu wetu ni mkuu, hajawahi kushindwa na jambo. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya kundi hili. Asante Yesu kwa ajili ya hazina aliyoshika mkononi mwake, maana wewe unaangalia moyo. Bwana ukawainue sasa watu wote kwa damu ya Yesu Kristo. Kule kwenye YouTube wakainuke, kwenye audio wakainuke, kwenye video wakainuke, katika jina la Yesu Kristo. Sheria ya Kristo ikajae ndani yako sasa, sheria ya uzima ikajae ndani yako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe hekima, Bwana akupe neema ya kuinuka. Bwana weka neema juu yetu watu wote. Bwana ukatupe neema katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ukafunguke, funguka, funguka katika mazingira yako, funguka, mazingira yafunguke kwa damu ya Yesu Kristo, mazingira yafunguke. Malaika kapite sasa akifungua mazingira yako, akifungua mazingira yako ya uchumi, ya amani, ya upendo, ya afya, yakafunguke katika jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu, mazingira funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.